Alphonse, ni lini utajua hisia zangu? Eh? Tambua mimi nakupenda, nakuhitaji Alphonse.
Tifa, sikupendi.
Hapo kidogo tu.
Tafuta mwingine ambaye unaweza ukampenda. Sawa?
Alphonse, mimi nimekosa nini?
Sikupendi. Yaani mimi sikupendi tu hivyo. Sikupendi.
Nakupenda. Naomba nionyeshe japo kidogo tu, kidogo tu. Nifurahi katika nafsi yangu.
Unataka niongeaje? Sasa nisikilize. Naomba umtafute mwingine ambaye unaweza ukampenda, sio mimi. Mimi wewe sikupendi. Sawa? Kwa hiyo sio type yangu mimi. Sawa? Naomba unielewe. Sio type yangu. Tafuta mwingine ambaye unaweza ukaendana naye, sio mimi.
Hata kidogo tu.
Hata kidogo sikupendi.
Nakuomba.
Tena unavulilia hivi unanitia hasira tu. Si nikupiga makofi bure. Sikupendi nimekwambia. Toka. Wewe tena sikia. Ukiona hii sura ogopa.
Dada, vipi? Mbona unalia?
Kuhusu.
Lakini nimekukuta unalia. Niambie kama kuna tatizo niweze nikakusaidia dada yangu.
Nimesema ikuhusu, pita na zako.
Okay. Rosie, kwa nini unipi nafasi? Rosie, mimi nakupenda. Rosie, mimi nakuhitaji. Rosie, naomba basi nipe hata nafasi kiduchu. Nipe nafasi hata kiduchu na mimi niamini kama mimi napendwa. Rosie, kwa nini?
Nikuulize swali. Hivi mimi na wewe tunaendana? Jiangalie jinsi ulivyo, afu niangalie na mimi. Hata tuendane hata kidogo. Eh? Eti nakupenda. Unampenda nani wewe? Utanipa nini?
Rosie, angalia kwanza. Nakosa furaha, nakosa amani. Rosie, niangalie.
Unaongea kwa herufi kubwa, sikupendi.
Rosie, nakuomba please. Nielewe. Nielewe Rosie. Nimekuwa mtu wa kuaso. Nimekuwa mtu wa mawazo. Lakini yote kwa sababu ya mapenzi. Rosie. Rosie, mimi nakuhitaji. Rosie, angalia thamani yangu. Angalia uwepo wangu. Na mimi nahitaji basi niwe mtu wa kupendwa. Rosie, kila siku nalia kwa sababu yako.
Hebu nyamaza kiona kama unanipigia kelele. Kuna chingine ulichokiacha?
Rosie, sio kingine tu. Ila nina mengi zaidi ikiwa naongea na wewe.
Eh? Kitu gani ambacho unaweza kuniambia mimi? Eh? Ambacho mimi naweza kikaingia masikioni nikakuelewa wewe.
Rosie, usiongee hivyo.
Eh?
Rosie, mimi nakupenda.
Ah.
Rosie, nakupenda Rosie.
Hebu niache, unanipotezea, niache, unanipotezea muda.
Rosie. Rosie.
Pole sana.
Ah, asante. Asante.
Naamini ile siku ningekusikiliza ungenisaidia. Maana hata mimi kinachokuliza hapa ndicho kilichokuwa kinaniumiza mimi ile siku. Pole.
Asante.
Da, mwanangu majuzi mwanangu nilikuwa napita eneo fulani napata kuna kiwanja fulani kinaitwa maeneo ya Tazara, kuna kiwanja pale ukiona?
Kisha upande wa nyuma pale?
Pale panapopata. Basi majuzi mwanangu natoka zangu hivi tinge tinge mwanangu. Nafika pale nakuta mwanangu kuna mshikaji mwanangu anachoma moto mwanangu.
Ah bwana. Kwa kosa gani tena?
Sijajua tikisa kaiba sui kuku mmoja mwanangu, serious mwanangu. Hujasikia hilo tukio?
Hilo sijasikia, limenipita pita, sijalielewa.
Ah, wacha masiara mwanangu. Watu walijia kibao pale mwanangu. Kweli mwanangu, eneo hili hapa tena jirani. Mwanangu na kazi hapo tu jirani hujasikia.
Sasa dogo atakuwa dogo gani yote?
Ah, nasikia dogo mwenyewe kuvuka reli huko dogo. Anakaa mitai kweli mwanangu, tena dogo mwenyewe.
Dogo wa relini kwa hapo onekana dokozi wa dokozi.
Basi huwezi amini mwanangu hapo, juzi tu hapa mimi natoka zangu jobu na pita zangu tingi tingi nafika hapa.
Yaani kuku tu kamponza.
Kuku tu mwanangu kamponza mwanangu. Mshikaji kachoma moto.
Mazingira kama haya mwanangu. Wezi sio mzuri mwanangu.
Kwa nini?
Yaani kwa design hiyo, kuku tu kamponza vile. Ingekuwa ni bela ingekuwaje mwanangu?
Hapo ndo sielewi mwanangu. Yaani da, mwanangu ndio hivyo mwanangu, inabidi tupambane mwanangu. Hizi sio mzuri mwanangu. Oa vipi tena mwanangu?
Oa mwanetu vipi?
Fresh.
Oa vipi J4?
Poa.
Kama kaa. Mwana tofauti na mwanzo mzee leo po hivyo.
Ah, poa mwanangu. Au shali uoga huko kazini tena.
Atakuwa anadaiwa kodi huyo.
Nafikiri ningekuwa nimefukuza jobu.
Ila shida nini mwanangu?
Tatizo mapenzi.
Huyu jamaa naye mwanangu nilijua tu mwanangu, nilijua.
Ujue kuna mwanamke nampenda sana. Alafu furaha yangu kumuona yeye. Pia nikimuona huwa napata tabasamu. Huwa najihisi na furaha. Lakini nimejaribu mara kibao sana kumshawishi ili aingie kwenye mahusiano na mimi, lakini kanikatalia kata kata. Na hataki kusikia kwamba mimi nitengeneze mahusiano na yeye.
Kwa hiyo J4, unaweza kuniambia kwa hiyo majonzi yako yote haya kwa ajili ya mwanamke?
Sio kwa ajili ya mwanamke tu peke yake, kwa ajili ya mapenzi kwake.
Mungu wangu.
Brother, mimi nijue ndio mpoteza jobu, uende umfanyaje? Sasa sikia mwanangu. Hawa mademu ndio wanaotufelisha sisi. Sasa mwanangu wewe unakaa unalialia na mapenzi kila siku mwanangu, hadi lini mwanangu?
Tatizo hujui. Tatizo jinsi gani nimempenda yule mwanamke. Tatizo jinsi gani haujui jinsi gani nimempenda yule mwanamke. Yule mwanamke mimi nimempenda.
Brother sikia, mimi nikushauri kitu mwanangu. Achana na habari za mahusiano. Kila siku wewe maisha yako yanayumba, yanayumba. Ukipata hela jobu unaenda kumalizia kule, ukipata hela unaenda kumalizia kule. Hizo habari za kishamba. Mwisho wa siku uje udaiwe kodi afu usiwe na hela ya kodi.
Alafu na cha pili hapo hapo. Sasa hivi fanya maendeleo, wanawake wapo wengi tu.
Ukiwa na pesa mwanangu, ukiwa na pesa wenyewe wanakuja hivi. Sio utawafuata wewe, wenyewe watakuja hivi. Achana na hizo, piga kazi mwanangu, kuwa busy na mambo yako.
Alafu kingine, umeona jamaa huyu alikuwa analalamika sana mwanzo. Kwani upo hivyo mwanangu, umemokwa hivi. Nimemokwa hivi kwa sababu najua sasa hivi muda wangu kutafuta pesa. Na tafuta pesa naki wapo wengi tu. Acha hizo. Yaani mawazo yako yote utagongwa na gari bure.
Atakuja afya huyu.
Tufanye maisha. Mimi nimekubali sawa. Kwa sababu nimeona mnanisimanga.
Sio tunakusimanga, tunakwambia kweli ndugu yetu kabisa, ndugu yetu. Hatuwezi kuona una mawazo ya kipumbavu kisa mwanamke. Sio akili hiyo.
Nimeshaelewa.
Tafuta hela.
Bora mwanangu ungekuwa umemaliza, yaani umepoteza kazi. Hapo sisi tungejua tunafanyaje kuhusu hilo. Lakini mapenzi
Haya, tuseme tu yaishi. Tu crash. Haya, tu crash eh.
Kweli?
Sio ndo mnalizika Fresh, tufanye maisha.
Ah, sio nalizika, umeona? Yameisha kisa nini sasa?
Tuseme tufanye tu maisha.
Ah, basi sikiliza, sisi tunakushauri. Yawe yameisha, yasiyo yameisha, ila utajua mwenyewe, lakini si kama ndugu zako. Achana mapenzi. Tafuta pesa sasa hivi, fanya maendeleo yako wewe hapo.
Ah, poa, mimi naenda hivi mara moja.
Poa, haina shida.
Poa. Kwa hiyo vipi unarudi baadaye?
Eh, nitarudi.
Kwanza vipi kuhusu jana mpira?
Mwanangu, Simba goli 3 kapigwa. 3-0.
Ah, kweli mwanangu.
Wapi kwa mchezo nini?
Poa.
Mwanangu anayumba huyu.
Au mshikaji jau sana.
Yaani kaja hapa kinyonge, mimi jua uenda kapoteza jobu huko.
Mimi nikajua huyu jamaa yuko Alafu sikiza.
Kapoteza kazi huko.
Umesikia huyu jamaa? Mimi nishajua mwanangu. Kuna mwanamke si mwanamke gani huko nasikia anamsumbua sana akili mwanangu. Ndio maana sasa hivi jamaa anakonda sasa hivi, umeona alivyo vile? Anakonda asubuhi anywe chai, mchana sometime hali kwa sababu ya kumfikiria mwanamke. Hivi ana akili kweli huyo? Hebu tumwache bana. Kama atatuelewa.
Anakuwa na ushamba wa mapenzi. Wewe toka miaka hiyo anatesekaga na mapenzi mpaka leo mapenzi yashaishaga, watu tushasahau kama kuna mapenzi yanayoteseka.
Sema si tushamshauri kama ndugu yetu. Kama atatusikiza tusikize, kama asipotusikiza tuachane naye tufanye mambo yetu.
Ah, samahani dada.
Samahani.
Ila najua tumekutana kwenye matukio mawili ambayo yanafanana. Tukio la kwanza nilikukuta unalia, lakini nilivyokuuliza kwa kunipa majibu yaliyokuwa sahihi. Lakini pia vile vile Tulishawahi kukutana kwenye tukio ambalo nilikuta mimi mwenyewe nikiwa kwenye huzuni wa mapenzi. Lakini nilikuona ukanishika mkono na kunisimamisha. Alafu pia vile vile kuna maneno uliongea. Kumbe na mimi nikapata majibu kwamba sisi sote wawili ambao tuna hasu kwenye mapenzi. Kuna jambo nilikuwa nafikiria. Kwa sababu sisi sote tupo kwenye msoto wa mapenzi, nilikuwa naomba tuungane. Tuwe letu moja. Nakupenda.
Samahani. Katika hilo swala unalongelea hapa, siriafiki, kwa sababu unajua kabisa kilichonitokea mwanzo ni kuhusu mapenzi. Kwa sasa sihitaji.
Sawa. Ila usiwe na wasiwasi. Mimi nakupenda. Niamini na mimi nitakuamini. Nitakupenda kadiri ya uwezo wangu. Ila cha umuhimu tu unipende, uniamini. Na mimi pia nitakupenda, nitakuamini.
Huwaga mnaongea hivyo hivyo.
Najua wanaume huwa tunawadanganya wanawake baada kuwatumia tu, alafu mwisho wa siku tunawaacha. Lakini mimi naomba unikubalie, kwa sababu nimetoka sana kuhasi kwenye mapenzi. Hii ni nafasi yangu. Nakupenda.
Sawa.
Kweli? Basi, haina shida. Nilikuwa natoka hivi, kuna simu naelekea hapo mara moja. Nilikuwa naomba tutanguzane mara moja. Okay, sawa. Wenzetu. Vipi? Mbona sikuelewi?
Tifa. Naona umeshapata mwingine sasa. Na ndio maana nakupigia simu unijibu na kutumia testi zangu ujibu. Sawa? Huyo ndo azi yako sasa. Sio mimi.
Sikia. Mara ya kwanza nilichagua njia ambayo si sahihi kwangu. Kwa sasa nimechagua njia nyingine ambayo ni sahihi kwangu. Nilipopenda nilikuwa sipendwi. Kwa sasa nimempata anayenipenda na tunapendana.
Tifa, mimi nimekukataa wewe, sio kwamba wewe ni mbaya, wewe umeona? Wewe ni mzuri sana. Ila nimekukataa wewe, huna mapenzi ya kweli na mimi. Wewe unipendi, na ndio maana nimekukataa kabisa katika maisha yangu. Najua hata huyo ulikuwa naye saizi hayatafika muda naye utamkataa hivi, kwa sababu wewe mapenzi yako ni ya uongo uongo, sio ya ukweli. Umeelewa? Huna mapenzi ya kweli. Nataka niwaambie mapenzi yenu hayatafika muda. Kwa sababu gani? Tifa, una mapenzi ya kweli.
Mpenzi wangu, usijali. Mara nyingi wanasema hivi kelele za chura zimwachishi tembo kunywa maji. Naona tumesimama hapa, namsikia anavyoongea, lakini kumbe anatupotezea muda. Kumbe amenisimamisha kwa ajili ya maneno kama haya. Tuendelee na safari mpenzi wangu.
Kuna kitu nataka nimwambie.
Na nakusikiliza.
Huyu Ndio tulizo la moyo wangu.
Hayana muda, hata mimi nilifika lakini nimekukataa hivyo hivyo. Hayana muda hayo.